Yo, how are you guys doing? How are you guys doing? I hope you guys are doing okay. You guys are amazing. You guys are amazing. Nawapenda tu sana. Jana nilipost video hapa nikiwa na my daughter, nikasema mumbaie maziwa, and you guys did not disappoint. Unajua hii channel mimi sidanganyangi, eh? Hii channel ukinitumia kitu I say it. But nilirealize most of you guys mkituma kitu hamtakangi ni mention jina zenyu, so I usually don't say the names, but huwa na mention like one name. So thank you guys manze, hey, mlikuwa, you guys are awesome. Leo naye mtoi amekunywa maziwa kweli kweli. So I will just mention the one name. Kuna Mr. Oletiampati, kuna Mr. Oletiampati alituma 250 shillings. Thank you so much, I received. Nashukuru tu sana, ubarikiwe hadi ushangae. Mtoi alikunywa maziwa. Kuna ule pastor wa Meru, ule Pastor Peter ule mwenye alikuwa ameni call, niliwaambia on the other video, nikamwambia kuna pastor ameni call from Meru, yeye watch hii channel, alisema anabambika, amejua a lot, amelearn a lot from magari from this channel. Alituma jana 500 pia, not jana, leo. Leo alituma leo 500 pia. Alafu kuna Irene, Irene alituma 200 bob. I think she's a lady. Irene alituma 200, siwezi sema jina ya pili for unajua. Alafu kuna Wilfred alituma 200. Alafu kuna another person, unfortunately hiyo jina imekataa, si kwa M-Pesa nimesearch sipatani na hiyo meso. Alituma 200. So you guys, you send a total of around 1350 bob. Mtoi akunywe maziwa. Thank you so much manze. Yeah, you guys are the best. Wacha kwanza nichukue phone nikuwe karibu na nyinyi. You guys are just the best manze. So mtoi alikunywa maziwa. Nashukuru tu sana. Wacha nionyeshe another list. This is another list of the next available vehicles. So hiyo pesa nilichukua kama 700 nikarusha kwa kamera. Utaona kamera, ile kamera tunalipia hapa imeongezeka kabisa, do imeongezeka, tunaenda fiti. Na ukumbuke pia hii December mimi nakuanga mchoraji, so hii December nakuanga na several orders, nachora nikirusha hapo. Hiyo kamera inaendelea poa sana. Ni kamera 55,000 but tunaenda kufika nearly half of it. Tunalipia vizuri na flow vizuri. Nataka by January hiyo kamera tukue nayo, ndio channel ikuwe fiti. That being said, enjoy this list, enjoy this list. Thank you so much watu mna support, nashukuru tu sana. Wacha tuonane kwa outro. Enjoy this list guys. Enjoy this list. Okay guys, I hope you guys are doing okay. Kama kawa tuendelee na job hapa hivi. Ni kuanzia na hii gari, hii ni Mitsubishi Outlander. Mitsubishi Outlander ni gari ya 2011, original paint, 2400 cc petrol engine. Iko na 4 wheel drive optional na iko na good suspension, shocks, bushes, iko na new tires, iko na alloy rims, iko na Luma tinted windows, iko na bumper, fog lights, fabric seats, cool radio, music system. It is a very neat car. It's a buy and drive na iko na ready documents. Mwenyewe anakuzia hii gari na 1.29 million peke yake. Kama uko na 1.29 million na ulikuwa unatafuta Mitsubishi Outlander, ndio hiyo gari mwenyewe anakuzia na hiyo bei. Tukitoka hapo tunaenda kwa hii Mitsubishi Shogun. Leo tunaanza na Mitsubishi. Mitsubishi. Hii kampuni hii. Leo tunaanza na hii brand. So kuna hapa hivi Mitsubishi Shogun. Some of these vehicles guys zitakuwa zenye nishai kuonyesha before, but I hope you get it. Kuna hii Mitsubishi Shogun ni ya 2008, original paint. Iko na genuine mileage ya 125,000, but 125,000 is that miles? Ameandika miles enough. Sisi unajua tupimangi na miles, tunapimanga na kilometers. So iko na multifunctional steering wheel, iko na working sunroof, iko na powered leather seats, iko na reverse camera, ni automatic transmission na iko na 3000 cc petrol engine na pia ni four wheel drive na ni 7 seater na iko na ready documents, ma logbook na nini, hizo shenanigans zote ziko available. So hii gari mwenyewe anakuzia tu na 2.1 million peke yake. Tukitoka hapo kuna hii Subaru Impreza. Subaru Impreza XV ni ya 2014, ni gari ya 2014, 2000 cc engine, iko na hizo stuff zote, hizo features pia, I don't have to go through them, akina cool music, good suspension, eyesight, nini nini. So hii gari unaipata na 1.69 million. Hapa hivi kuna Toyota RAV4. Hii gari nilikuwa nimekuonyesha pia jana, but since zinauzwa bado hazijapata mnunuzi, hakuna harm in showing you again. RAV4, kumbuke, inakuanga one of the best vehicles you can buy. Hii ni ya 2010, 2400 cc, 4 wheel drive, original paint, iko mpaka na touch screen hapo ndani, iko na push to start button, ready documents, unauziwa tu na 1.69 million. Kuna hii gari ya biashara hii mpaka iko ni kifriza kikuko nyuma ama ni nini hiyo? Iko na aluminium cover body, extremely well maintained. Ni Isuzu NKR 85, ni 3000 cc, ni manual 6 speed diesel engine na ni gari ya 2009. So iko na ready documents na ni buy and drive. So hii gari unaipata na 1.25 million, 1.25 million peke yake, yani milioni 1 na a quarter million, you get it? 250,000. Haya, hapa hivi kuna a very clean Nissan Note. Hii ni gari ya 2015, 1200 cc, ni buy and drive, kila kitu iko poa, mpaka iko na new tires, good music system, iko na reverse camera, buy and drive. Huyu anasema hata anaweza kubali pia trade in. Trade in ni ile hali ya unamletea gari yako alafu mna exchange na unaongeza do kiasi, hivyo ndio trade in work. So hii unaipata na 760,000 peke yake. Hapa hivi kuna Toyota Succeed ya 2018, fresh import. Hii ni fresh import. 1500 cc VVTi engine, automatic, two wheel drive, unaipata na 1.35 million. Kuna hii Toyota Wish ya 2013, automatic, 1.25 million. Kuna hii Nissan Dualis four wheel drive ya 2010, 2000 cc. Some of these vehicles, I have a feeling kuna zingine ni repeat, kuna zingine nilikuwa nimekuonyesha in other videos, but just get it. Zenye unaona ni repeat, ignore them, alafu zenye sio repeat you follow up. Kama kuna yenye utataka, just contact me nikuconnect. So hii unaipata na 895,000. Kuna hii Toyota Axio, kuna hii Toyota Axio. Toyota Axio nakusha kuambia gari poa sana, although wezi wanaipenda, so ukinunua unakaa rada nayo. Alafu this is the previous shape ya sahii, haikai hivi. Axio ya sahii ni a bit different. So hii ni ya 2009, hii ni gari ya 209 na hii gari ni 1500 cc petrol engine, two wheel drive, automatic, unaipata na 945,000. Kuna hii Nissan Juke 1500 cc, gari ya 2012, mwenyewe anakuuzia na 930 peke yake, 930K unapata hiyo gari. Kuna hii Nissan Advan ya 2011, 1500 cc, mwenyewe anakuuzia na 530, 530. Kuna hii Mercedes Benz E250 Coupe, ni gari ya 2011 na hii ni Mercedes, hii ni German technology, kumbuka, gari fiti sana. 1800 cc petrol engine, automatic gear, good suspension, new tires, dark interior, cool music system, ready documents. Mwenyewe anakuuliza umpatie tu 1.85 million peke yake uchukue hiyo gari. Hii ni gari ya biashara na kuanganisha kuambia. Hii ni Toyota H7L box, ni ya 2015, slightly used lakini privately. Umenielewa hapo? Hii gari imetumika kiasi but privately used, haijatumika kama matatu, right? Imekuwa ikitumika privately. Unaona hata hapo mbele imeandikwa private. So iko na original paint, iko na automatic transmission, iko na 1KD diesel engine, ni original neat interior, iko na good suspension, iko na new tires, iko na low mileage, na mwenyewe anakuambia tu mpatie 2.6 million uchukue hii gari. So mwenyewe anauliza 2.6 million uchukue hii gari. Kumbuka hii gari nakwambianga unaichukua Unaingiza kwa sacco, unaweka dere. Dere ni wengi, so hiyo si big deal. Hiyo unachukua, unatafuta dere, unamweka hapo, a trusted dereva. Sana sana is always good ukichukuanga dereva ukimweka kwa gari yako. Unajua hii channel mimi nawaambianga ukweli na bado mimi hu advise to the best of my knowledge. So no offense to Gen Z, lakini hii gari ukichukua hii gari, usually unaweka mzee kidogo akuwe dereva wako. Wazae wasumbuangi kama Gen Z. Gen Z anataka aendeshe venye anaendesha, ajali nini, mara aeke mavijana huko ndani nini, yani chukua mzae mweke hapo dere, weka donda. Donda unaweza weka Gen Z, wanajua collect do. Alafu weke long distance, utakuwa unapata at least 5000 per day. So that it is. Kuna hii Mazda CX-5. Mazda CX-5 inakuanga Kenyan uniform siku hizi, watu wamezinunua sana hizi gari. In just like 3 years ago ungezipata in Kenyan roads venye ziko sahi, but hizi gari sahi zimejaa in Kenyan roads, watu wanaziamini sana, especially the diesel version, which this one is one of the diesel version. Nimesikia sifa mzuri, mimi mwenyewe sija interact na hii gari, but nimesikia sifa mzuri sana na the diesel version. Wanasema ina pick vizuri, inapanda mlima vizuri. So hii gari imekuwa hot cake of late. Hata ni very expensive to secure one because zinanunuliwa sana, zinanunuliwa sana. And then like hii gari inanunuliwa, trust me, CX-5 zinanunuliwa sana in Kenyan market at the moment. So hii gari ni ya 2018, original paint, 2200 cc diesel engine. Hiyo engine ndio nilikuwa nakwambia, automatic, good suspension, fabric seats, kila kitu iko fully loaded in short, eh. Na hii unaipata na 3 million flat. Tukienda hapa mbele kuna hii Toyota Harrier, kuna hii Toyota Harrier ya 2011, original paint, 2400 cc petrol, two wheel drive. Hii gari unaipata na 1.78 million peke yake. Hapa hivi kuna Nissan Wingroad. Nissan Wingroad ni ya 2012, original paint pia, 1800 cc petrol engine. Hii gari unaipata na 680 peke yake. Hapa hivi kuna Nissan Vanette. Hii unaweza ichukue kufanyange deliveries. Tuseme unapikanga what, hizi donuts una supply kwa maduka, ama uko na bakery unapikanga mikate and all that, cakes and what you want to supply, ama uko pale Tao, uko pale Luthuli Avenue, uko pale Luthuli Avenue unauzanga ma electronics, eh? Ukiwa Luthuli Avenue unauza electronics, unataka kufanyanga delivery, mtu anakwambia niletee TV, niko maybe Kitengela, una deliver. Badala ya kuchukua nduthi, TV inafungwa kwa nduthi huko nyuma, nunua gari kama hii ikuwe inakufanyia delivery. You will look more professional na hata watu watapenda kuorder vitu kutoka kwako. So this vehicle goes for 690 peke yake. Hii ni Nissan Vanette, ni ya 2008, 1800 cc petrol engine na 690 peke yake unapata hii gari. Unajua nimemention Luthuli nikakumbuka, guys. Wacha nikuambie. Let me tell you something. As Nelly, sinanga issue na Nairobi CBD. I can walk nearly everywhere. I'm always comfortable because of maisha yangu yote yenye nimekaa hapa Nairobi. I've been in Nairobi more than 20 something years. Na all this time nimekuwa hapa Nairobi, mi sijaibiwa within Nairobi. Within CBD hakuna mtu ashainiibia kitu. I'm always comfortable, I'm always walking. Sijui kama ni luck ama nini, sijai experience wizi mimi. But kuna area zingine, guys. So nimekutajia Luthuli. Luthuli siwezi. Luthuli hakuna mtu anaweza nisimamisha nisimame. Luthuli Avenue. Ai, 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 siwezi. Hiyo naye ni area na kuanga tu siwezi, because as much as mimi mwenyewe sijaibiwa, nishaona watu wengi wakiibiwa Luthuli Avenue. Mtu anaenda ananunua TV, eh? Wanamuuzia TV fake. Wakishamuuzia, washamwandikia receipt, wanamwambia okay, hii TV inahitaji kukuwa activated, so you add another 3000. Wewe ushaisikia TV gani inahitaji activation jamani? Yaani hii mitu ni mikora.
Sasa mimi guy, mimi hata nikitaka kununua kitu kwako uniambie uko Luthuli Avenue, ni hivyo, namalizana na hiyo story. Na sisemi ati watu wanauza Luthuli Avenue ni mikora. Don't misinterpret what I'm saying. Kuna some good people nasikia wako Luthuli Avenue. Nilisikia ka ukienda kununua TV Luthuli Avenue, enda kwa duka za Waoria, Waoria wako sawa. Lakini mimi personally nikitembeanga Luthuli Avenue, hata mtu anisimamishe sisimamangi. Hata mwenye anataka kuniuliza direction huwa simsikizi. Kuna area tu tao zenye nikitembea hata mtu aniongeleshe huwa sijibu. Luthuli Avenue, River Road, alafu kuna ile njia iko pale chini tao inaitwanga aje? Sijui ni Kirinyaga Road or something. Something of the sort. Hiyo njia pia si, hakuna mtu anasimamishanga anasimama. Ati niaje bazu nini nini na changa ukijiongelesha naenda. Sisimamangi hapo cause I usually don't trust anyone kwa hizo njia. Sijui mtu mgenuine na sijui mtu mkora. So mi sisimamangi hizo njia. So Luthuli Avenue, River Road, I think hiyo njia si yuko sure kama inaitwa Kirinyaga Road guys. Kuna njia iko tao pale chini, hizo side za huku chini hivi. Alafu kuna ile inaitwa Konja Roundabout, Konja Roundabout. Na si ile ya ndani, kuna hiki ki roundabout kikubwa, ile side ya Ngara ile. Unajua iko ki roundabout pale ukitoka Ngara kama unakuja tao penye kuna iko ki flyover hivi. Zinaitwa flyover, yeah, I'm assuming. Kuna hiki ki roundabout kikubwa, I think is the biggest roundabout in East Africa if I'm not wrong, something like that. Mimi hapo siongeangi na mtu my friend. Ngara nikiingia hiyo area tao na Luthuli Avenue na River Road na where hiyo njia ndio nasahau jina, but nakumbuka nika inaitwa Kirinyaga Road or something. Hizo njia, hizo area tatu mimi tao siongeangi na mtu kwa hizo. Hapo tukipatana na wewe unfortunately, unless uanze kuniambia mapema Nelly mimi ni fan wako YouTube, ndio maybe nikusikize, lakini hizo area siwezi simama niongee na anyone. Na kuanga niko shughuli yangu, naenda penye naenda. In fact saa zingine hata naenda naekanga AirPods kwa masikio. Kwanza Luthuli, ai Luthuli sijaibiwa mi personal, lakini nimeona watu wengi wakiibiwa. Luthuli kuna wizi, na si ati mtu anakusnatch ama mtu ati anakurob. Ni zi Luthuli unakoniwa, conmen ni wengi. Hata hao wanauza ma TV nini, kuna maconmen wengi sana. Na unajua Luthuli, ukipitanga Luthuli Avenue unaonanga ma TV zimejaa, masabufa, manini. Those guys, we hapo unaendanga unanunua TV, unauliza we sasa hii TCL, hii TCL ni how much? Then watakuuzia cheap. Si unaona like wacha tuseme a 55 inch QLED TCL TV sahii inatoka dongapi? Inatoka 52,000, between 52,000 to 56,000. That is a TCL QLED TV sahii utaipata na hiyo bei, si ndio? Ama Skyworth. So what do they tell you? Wanakuambia hiyo TV ni kitu TV yenye inafaa ununue 55K, au anakuambia hiyo TV ni kitu 40K. Unafurahi, unaona umeangukia deal. Boom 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 boom. Hata mabeshte wangu washaifanyiwa hizi vitu. That's why nakwambia mi Luthuli siwezi nunua kitu Luthuli. Luthuli Avenue siwezi nunua kitu my friend. Hata Luthuli Avenue hata nikiwa napita uniambia we ndio hivi vitu za free tunapeana, siwezi simama unipe. Enda pea next person ananifuata, sitaki vitu za free mimi. Luthuli, ai siwezi. Hata na dawa siwezi nunua huko kitu. Siwezi nunua huko kitu. Hata kuna huyu mseuza ma TV anakuanga jina kubwa, sijui kama mimi ndio nilimuinfluence, anajitanga Digital Electronics. Huyu ni jina kubwa, anauzanga ma TV, ako pale TikTok, ako Instagram, ako Facebook. Alikuanga Luthuli Avenue mpaka nikamwandikianga inbox nikamwambia bro, as long as uko Luthuli utakuwa una lose many customers. Juu many customers don't trust Luthuli Avenue. Ungetafuta another area upeleke gadgets zako kuuzie huko. So alichange akatoka Luthuli, siku hizi ako pale ni Mfangano Street ama ni wapi sana.
Ile njia, I think something, alitoka Luthuli because hey, Luthuli iko notorious na watu wa kukufanyia ile kitu. So mimi Luthuli Luthuli Avenue. Hata Pastor Ng'ang'a alisema aje? Kwanza Pastor Ng'ang'a asemangi Luthuli, anasemanga Ruthuri. Mimi naye Ruthuri hata siwezi park gari yangu. Hata mimi naye Luthuli Avenue siwezi nunua kitu huko man. Huko naye siwezi. Luthuli Avenue, ai siwezi. Unajua huko hata ukitakanga kurepair simu, kama uko na simu iko na shida unaambiwa uende Luthuli nini nini. Ai mimi siwezi huko. So that being said, so nilikuwa nakwambia wanakuambia hiyo TV ni 40K na ni TV ya 55K usually. So wewe unaona umeangukia deal, eh? Unanunua TV. Ukishanunua TV hivi una sign kila kitu, wanakupigia wanakuchekea tu. Kidogo wakishamaliza TV sasa si inafaa uchukue sasa kila kitu nini wakutestie uchomoke nayo. Wanakuambia hii TV inahitaji activation. Activation ni kitu 5000. Sasa unashindwa hizi ni gani tena man? TV gani inahitaji activation? TV kama ni Android ni Android. TV kama ni smart ni smart. Hakuna ma activation TV inahitaji. Hizo ni porojo. Yaani those guys, ay! Na they have done so many. Aya, kuna beshi yangu mwingine naye akiwa anatembea, msee akaangusha bahasha. Msee kuangusha bahasha, beshi yangu anaenda kuokota, msee mwingine akaokota haraka. Akamwambia, we, tucheze chini, tugawane hii do. Kufungua hiyo bahasha kiasi akaona kuna taa juu yake, alifunguliwa na huyo msee akasema, hey, ingawa msee ameangusha yani kibunda ya do ikiwa kwa bahasha. So msee akamwambia, we, wacha tugawane hii lakini cheza chini watu wasijue tumeokota do ya ule msee. Sasa wakatembea na huyu msee, si wamekuwa mabeshte, beshte yangu anaona, hey, hapa ameangukia hizi thao akigawana hapo atoki na less than at least 20K. Juu ni kinoti, kibunda kia do kiko kwa nini? Kiko kwa kibunda kia do kiko kwa bahasha. Sasa beshte yangu anaambiwa, we fanya hivi. Chukua, Luthuli iko na mambo guys. Chukua huyo msee anamwambia, we fanya hivi, we chukua hii noti ili tusikuwe suspicious, tupatane pale mbele, unaona? Twende hivi tupatane pale archives. Unajua Luthuli inaendanga inatokea hapo National Archives, eh? So twende tupatane hapo mbele ya archives, lakini we shikanga hii kibunda. Anapewa hiyo bahasha. Na si ashaona imejaa madou, mathao. Alafu anamwambia, lakini juu mimi sikutrust kujui, we nitumie kitu uko nayo kwa M-Pesa. Juu mimi na sasa unajua sikujui, unaweza enda uwepe na hizi manoti alafu mimi nitakuwa nimeumia hivyo. Beshte yangu anapiga hesabu anaona, lakini hapa hizi do ziko fiti man. Hizi do ni mingi bana. So what does the guy do? Jamaa anatuma do kwa M-Pesa. Anambia okay, ili ni kutrust at least tuma kitu uko nayo kwa M-Pesa. Beshte yangu anaangalia niko na 2K, sawa tuma hiyo. Si hata uko na bahasha imejaa manoti za do. Boom. Si beshte anapeana, anatuma do kwa huyo msee. Na ameachiwa noti imejaa bahasha imejaa manoti. Anaficha hiyo bahasha. Anaenda hapo archives anangoja huyo msee afiki. Beshte yangu anaamua basi ni kama Mungu ameamua hizi manoti ni zangu. Anapanda, vum. Ndio huyo beshte yangu alikuwa Kayole, vum ashafika Kayole. Kufika Kayole anaingia kwa nyumba amebambika. Anajua amejaa manoti. Amejaa manoti kwa bahasha. Msee kufungua. Kumbe ni thao fake ilikuwa imewekwa huku mbele. Hizo zingine ni mapepa. Mapepa za mathbook zimekatwa size ya noti. Hey, Luthuli. Yo guy. Luthuli Avenue. Huko ukitembeanga kaa rada, mtu asiye kuambia kuna deal sijui nini, usiisikiza. Mwingine amenunua simu ya nguvu. Samsung Galaxy, hiyo time ilikuwa Samsung Galaxy Note 9. Siku hizi unajua tuko Samsung Galaxy S25 Ultra. Hiyo time ilikuwa, siku hizi hata Samsung hawa produce Note anymore, wana producing tu S series. Sasa hiyo time walikuwa wanatoa Samsung Galaxy S10, alafu wanatoa Samsung Galaxy Note 10, the better one. Sasa Note 10 jamaa anaambia, lakini hiyo time ilikuwa Note 9. Jamaa anaambia we ndio hii Samsung Galaxy Note 9. Na unajua hiyo time Samsung Galaxy Note 9 ilikuwa inatoka 100K. Umsa anambia we kaa uko na ka 20 leta.
Beshte huyu nani, beshte mwingine anamwambia hapana, mimi niko tu na 10. Juu beshte yangu anaangalia not 9 na 10K hapo atakuwa ameangukia mbaya. Msee anamwambia huwezi ongeza kitu kabisa kabisa bro, unajua nakuuzia simu ya nguvu. Msee anamwambia hapana. Na sasa hiyo ni boy amevaa tu smart, nikaa nakuuzia phone. Beshte yangu anaona ndio hii, anapewa phone, anaikagua kabisa, anahakikisha, anachambua, anaingia Android, ana confirm Android version, anaona hii ni real phone. Kumbe huyu jamaa ako na phone mbili, ako na the original Note 9 yenye anakupea kupumbaze nayo. Alafu kidogo watu wanatokea hivi kama polisi, anaficha haraka kwa mfuko. Kumbe senye anaingiza kwa mfuko, anatoa fake one. Hey, beshte yangu akaona ameangukia. Anatoa hiyo fake, anaambia wewe weka kwa mfuko unaona ama karao. Msee anaweka kwa mfuko. You guy my guy, kuweka hivi hiyo phone kwa mfuko. Si anatoa phone yake, anatumia huyu msee 10K. Boom, ndio hiyo 10K. Anakuwa amepata phone. Msee kufika kwa nyumba anaasha phone, phone haiwaki. Huyo msee anaambia nimekuuzia hivyo juu hata haina charger nini, lakini at least we changamka. Msee kufika kwa nyumba phone haiwaki, anashindwa hii phone si niliichambua ilikuwa sawa. Anajaribu kuweka charger huku chini, hata charger haingii. Ai, form ni gani? Kufungua ndani anakuta ni mashilingi zimeshikanishwa na glue. So huyu jamaa alinunua tu body ya Samsung Galaxy Note 9 na akaweka mashilingi huko ndani, weight iko exactly kama ya Samsung. Hey! Luthuli. You guy, Luthuli Avenue. Hapo usiwahi simama my guy. Anyway, wacha niachane na ranting niendelee. Maybe mimi ndio niko tu na hiyo feeling, but Luthuli naye, Luthuli napitanga, unajua which is funny cause mi hupita Luthuli nearly every time. Nikishachoranga hizi art zangu, si mnajua mimi ni mchoraji. Mi huenda kumount huko Tao. So napitanga Luthuli nikienda hivi Accra Road. Niliambiwa Accra Road siku hizi imechange jina, inaitwa sijui nini road. So naenda Accra Road, huko ndio mi mount art zangu. So napitanga Luthuli nearly daily. Okay, not daily, but kwa wiki lazima nipite Luthuli at least mara tatu. So ni place nimepajua, lakini Luthuli siwezi nunua kitu. Luthuli siwezi simama mtu yote akinisimamisha mwenye sijui ni nani. Ever siwezi, huko sisimamangi. Because mikora wanakuanga wengi. Na si mikora ati wa kukutumia force, hapana, wa kukudanganya tu na mastyle hadi unaingia box uende kwanza uende unawatumia do, una realize ulikoniwa. Anyway, hapa hivi kuna Mitsubishi Canter ni ya 2014, 3900 cc diesel engine, unaipata na 1.68 million. Where are we? Haya, hapa kuna Mercedes Benz ML320 ni ya 2009, 3000 cc V6 engine, diesel engine, automatic, working sunroof, kila kitu, ready documents. Unaipata na 2.25 million. 2.25 million. Kuna Nissan Tiida hapa 1500 cc, 2011, unaipata na 590K. Unajua guys, saa zingine naongeanga vitu mingi hapa nadhani maybe nimewabo. Lakini baadaye na realize kuna mtu nilibenefit. Like juzi niliongelea TV the best. Ukitaka kununua the best TV, always go for a Google TV or an Android TV like TCL, Skyworth, Sony or Xiaomi. Always go for those. Because TV ya Google TV uko na so many benefits. For instance, unaweza download many different apps zenye haziko hata Play Store. Una watch kama ile on stream na ile Chrisfy una watch hapo, na hizi zingine hazina hiyo option. Unaona TV kama LG, LG ni TV mzuri, ni kampuni mzuri sana, lakini wanatumianga WebOS. Sijui kama WebOS ina support outside apps, sijui kama inakubali, that one I don't know, but LG wanakuanga fiti, wanakuanga na ile magic remote, una wave tu camera ni kama we mchawi na kale kakasa kana move. So naongeanga hizi vitu hapa saa zingine nadhani naudhi watu, but then na realize baadaye watu wanakuja WhatsApp wananiambia, we Nelly, hebu ni explain ile mambo ya TV po, nataka kubuy TV. So mi naongeanga tu na nyinyi as usual.
Ukionanga maybe nimeongea sana na kubo kidogo, just forward kidogo urudi kwa magari. It's okay, I understand, sina issue. But I know most of you guys mnasikizanga. Juu mi hapa siwapeangi stories za jaba, nawaambianga ukweli. So nilimwambia, nikamwambia kama unataka the best TV in Kenya as of now, usually go for TCL. TCL is the best brand unaweza pata. You can always go for that. Samsung ni wako poa, lakini sasa operating system ya Samsung inakuanga Tizen. Tizen operating system inakuanga kinda it's not good with Kenyan market. Yani operating TV zao ziko poa, but operating system ya TV zao ndio si poa. Unajua? Ni kama hizi unakuta hizo operating system zinaenda kukua nearly same na hizi za hizi ma TV za unajua kuna hizi ma TV zenye ziko made in Kenya, watu wajuangi. Kuna hizi kampuni za made in Kenya, TV zimetengenezewa huku industry area. TV kama Vitron. Unajua ukinunua Vitron usifikirie imetoka China, hiyo ni TV ya Kenya imetengenezwa hapa hivi na Kenothia. So Vitron, Vision Plus, hizo ni TV za hapa within. Hizo ni made in Kenya hapa hivi tu. So ndio unaona hizo si long lasting vile. Hakuna venye Vitron itakuserve like 10 years, 20 years, but Sony will serve you 20 years. TV yangu Sony nilinunua 2016, sasa ni 2025 na bado iko tu sawa. So hiyo ni international company, unajua. Hizo ni kampuni haziwezi sota. Unajua Sony ni kampuni haiwezi sota. Sony ni kampuni kubwa, hiyo ni kampuni haiwezi sota. Kila mwaka peke yake PlayStation inauza ngapi? Weka ma TV, weka ma subwoofer, weka manini. Hizo ni kampuni bigi, Samsung nini. So in Kenya you should always go for an Android TV. It will serve you well. Like TCL is usually the best, Skyworth, Xiaomi TVs, Sony TVs. But the only problem yenye nakwambia you go for TCL, utapata TCL yenye iko na same specification na Sony, ya Sony ni expensive. That is the only problem. Like the exact same specs zenye zitakuwa kwa TCL, utapata hiyo TCL inauzwa cheaper than Sony. So always go for TCL. Now most people don't know this, but TCL is one of the leading TV companies in the world. Najua watu wengi hawajui hiyo. Nilisikia, niliona jamaa akiandika kwa comment huko TikTok. Nikasema ignorance is a bliss. Alisema hizi ni vitu gani mnataja ati TCL? TCL hiyo ni TV gani ya ufala? TV nunua LG ama Sony ama Samsung. Hizi vitu zingine zote ni useless. So nikaona tu hiyo ni ignorance, ni venye ajui, but TCL is one of the leading companies in the world. Ukinunua TV yao uko sure of it. Itakuserve as well as Sony as well as Samsung. Not to forget TCL inakuanga pia na one of the best interface za hiyo Google TV. So nyinyi mafans, kama uko hapo una plan kununua TV, weka TCL as number one. It's a very very good brand. Itakuserve vizuri. Also itakuwa si ati cheap, lakini itakuwa better price na ni genuine Google TV, unajua. So that's how it goes. But sisemi msinunue Vitron. Vitron pia ziko sawa. Si ati ni TV mbaya, but hizo ni made in Kenya. But the advantage yenye uko nayo pia na hizi TV za made in Kenya, TV kama wakina Vitron, akina Vision Plus, unakuta wako na their repair services in Kenya. That is the good thing. So especially Vision Plus, kama unataka kununua hizi TV za Kenya badala ya kununua Vitron. Vitron nimesikianga issues mingi na hiyo TV. Nasikia oh, mara inaanza tu kucreate maline for no reason, mara sauti inapotea tu, ama unasikia sauti na uoni any visuals, ama inakwama tu kwa ile, unaona ile logo ya Vitron inakwama. Nimesikia yani issues mingi na Vitron, that is the problem. Alafu unaona kama sahii wanadanganya wako na QLED ya 32 inch. Kama unajua mambo ya QLED TVs, hakuna QLED inaweza kuwa less than 43 inch. Yani hiyo technology venye iko, 32 inch ni panel ndogo for a QLED. Lakini hawa wanakuambia TV ni QLED na ni 32 inch, unajua tu hapa ni hapa kuna watu wanadanganya. So I would say kama unataka kununua hizi za Kenya, badala ya kugo for Vitron, you can always go for Vision Plus. Then Vision Plus wako sawa, ni Kenyan brand but wako sawa, wako na warranty, wako na place. Hii TV kikusumbua utapeleka. Unajua Vitron wanakuambianga tu wako na place, lakini hawana ile, I don't think wako na ile specific place. But unajua Vision Plus, Vision Plus ni wako na nini yao bana, ukiwa na vitu zao na ziharibike unapeleka wanakusort. So ni Kenyan brand but iko sawa. Hey, it is what it is guys. Alafu nitaje magari kidogo, msishangae na amesahau na magari. Kuna Toyota Probox hapa ya 2015 two wheel drive. Hii unaipata na 950K. Kuna hii Nissan NV200 ya 2015 unaipata na 1.03 million. Kuna hii Nissan Serena ya 2009 unaipata na 660K, na kumbuka hii ni 7 seater. Kuna hii Toyota Fielder NKE 1500 cc unaipata na 1.38 million. Kuna hii Subaru Impreza GG2 ya 2004 model 1500 cc turbo unaipata na 550K. Kuna hii Mitsubishi Pajero ya 2002 2000 cc four wheel drive automatic transmission, mwenyewe anakuzia na 750,000. Kuna hii Mazda CX-5, nimekuambia hii ni kama Kenyan uniform, automatic. Gari ya 2012 ni 2000 cc unaipata na 1.75. Kuna hii Toyota Prado J120 gari ya 2008 original paint kile 2700 cc unaipata na 2.08 million. Kuna hii gari ya Toyota Corolla Fielder non-hybrid ni gari ya 2017 1500 cc automatic transmission, iko very clean dark interior, ni pearl white original paint, steering controls, Android, reverse cam, unaipata na 1.55, 1.55, yani 1,500,000 and 50,000, umeelewa? So tuseme tu ni kama 1.5, eh? Yeah. This one, hii ni 1.5. Alafu kuna hii Toyota Avensis ni ya 2016 unaipata na ni 2000 cc original paint unaipata na 1.58 million. Hii Avensis unaipata na 1.58 million. Kuna hii Vitz 1000 cc 2012 unaipata na 495,000. Kuna hii Mitsubishi Galant, kuna hii Mitsubishi Galant 40s ya 2008 1800 cc unaipata na 890,000. Kuna hii Nissan Tiida Leisure ya 2013 1200 cc unaipata na 640K, 640K. Kuna hii Toyota Mark X ya 209 2500 cc unaipata na 790. Kuna hii Toyota Probox ya 2017 unaipata na 1.13. Kuna hii Subaru Impreza GP6 original paint ni gari ya 2014 2000 cc low mileage unaipata na 1.32 million. Kuna hii Toyota Vitz 1300 cc gari ya 2012 unaipata na 690K. Aha. Kuna hii Suzuki Alto, siku hizi mmechanuka mnanunua hizi gari. Kuna hii Suzuki Alto ya 2018 edition 650 cc two wheel drive unaipata na 790K. So let me wacha before nikunywe maji nipumzike kiasi na pia nikupatie update ya kamera. Kamera tunalipia vizuri sana. Kumbuka tunalipia hii. Wacha nikuambie a few update. Hii gari nilikwambia hii gari unaweza nunua simple. Hii gari unanunua, hii ni gari ya 2018, so bado iko eligible for Uber na Bolt. Hizo ni online taxi business. Unanunua hii gari, unaweka dere. Dere ni wengi wenye wanatafuta hiyo job. Unaweka dere hapo, atakuwa anakupea 1500 per day ama anakupea 9000 per week. Unaona, because tunahesabingi siku moja anapumzika, so inakuwa 15 times 6.
Sio ni 9 ama niko zangu? I think so. So unapata 9000 per week because unahesabu apumzike siku moja. So atakuwa anakupea 9000 per week ama anakupea 1500 per day apart from one day of a week. So it's hizi ni zile investment, you can do your own calculation. Hii gari umeinunua 790, hii gari sinauzwa 790 saa hii, na of course utanegotiate, uambie huyu mtu hapana, we nipunguzie, nifanyie hata 750, uchukue hii gari na 750. Alafu ukishachukua hii gari na 750, piga hesabu hivi, for the next 3 to 4 years, for the next 3 to 4 years, piga hesabu yenye utakuwa unapata 1500 every day or 9000 every week. Piga hiyo hesabu for the next 4 years. Hivyo ndio hizi biashara zinafanywa, you guy, my guy. Lakini kumbuka uta maintain gari. Huwezi expect gari ya umaintain na una expect iende for 4 years. Na nilikuambia pia hii gari ukiwa mjanja hapa Nairobi, you can buy this as your personal vehicle. Hii ni gari ya 660, 650 cc, zile gari hazikunywi mafuta, so you can buy this as your personal vehicle. I-customize, weka screen hapo ndani nini. Siku hizi watu wamekuwa wajanja, naona wanafanya hivyo. Unajua nilikuwa nashangaa mbona watu wafikiriangi waone. Si lazima ununue gari kubwa uonekane. Mbona usinunue kaka gari kadogo kenye kakunywi mafuta, au tumii mafuta, au safi you do not suffer kama watu wengine mambo ya mafuta. Lakini naona watu siku hizi wamechanuka. Hata niliona Gen Z walipita na gari kama hii, wameicustomize, wameweka ma area, wameweka ka spoiler hapo nyuma, wameweka nini, kangoma kanagonga ndani. Nikasema hawa Gen Z siku hizi wameanza kushika rada. So aka kagari unaweka hata mafuta so mbili, unaenda penye unaenda. So before nimalizie, bado naendelea na aka kagari, nataka kuwaibia siri. Ebu vumilia hadi hii January. Unaona hii January inakam. Si tuko December saa hii, tunaingia 2026 January next month, na ndio hii inaenda kufika. Vumilia January, February, March, utaona hizi gari utazipata very cheap, gari za 2013. Unajua ni kwa nini? Because Uber kina Bolt hawataki hizi gari kama ni za 2013 kurudi huko nyuma, hawazitaki. So kila mtu mwenye ako na hizi gari za 2013 atataka kuuza because sasa hana kazi nayo. So vumilia, kama unataka gari cheap, probably zitaanza kuuzwa hata 200 and something probably. I'm telling you. Mimi unajua hapa nawaambianga ukweli. And that's why naulizanga mnitumie kasoda, msupport channel. Juu utapata channel inakwambia vitu kaa hizi ever hapa. They won't tell you the truth. But mimi nakwambia ukweli. Kuanzia January hizi gari za 2013, za 2012 zitakuwa very very cheap because owners wa hizo gari watakuwa wanajaribu to get rid of them, hawana kazi nazo. Hiyo ndio time sasa wewe ukiwa hapo hustler, chukua hiyo pesa uko nayo so mbili, 250, nunua aka kagari ka 2013, Juu sasa huyo mtu auzi juu ni gari mbaya, anauza juu hana kazi na hiyo gari, haiwezi kubalika kwa Bolt, haiwezi kubalika kwa Uber, so hana kazi nayo. So saa hiyo ndio unanunua hii gari, ukipata hata kadeal ka 250 na ni kagari kapoa kamemaintainiwa, chukua hiyo gari, eka ka screen hapo ndani, eka kangoma, customize vizuri, change hizo leather seats, utakuwa uko na gari. Utapanga line Super Metro uhangaike, hapana. Utakuwa uko na gari na unaweka mafuta kidogo na uko sawa. So guys, vumilieni from January, kaeni rada. Mtaona hapa nikipost hizi gari unashindwa mbona ziko that cheap. Mbona ziko that cheap, sorry. And then utajua ni kwa nini ziko that cheap. Hivyo ndio kunaenda. So mimi nawachanuanga hapa. That being said guys, that being said, ebu oneni venye hii kamera tumeenda poa. Just look at this. Yo guys, this is a quick update. Kumbuka kuna kamera tunalipia kwa hii channel. Hii kamera tumekuwa tukilipia for the past 2 months. So this is a quick update. As you can see, pesa inasonga, pesa inasonga. Just last week tulikuwa 14K, ndio hii tumelipalipa, nimelipalipa. Pia nyinyi mmenitumia kakitu nikachangia nikarusha hapo. So far tuko 20,800. Tushalipa 20,800. Kumbuka kamera yenyewe ina cost 55,500. So tumebakisha balance ya 34,700 peke yake. So it is just an update, huwa na keep updated ndio mjue Changia kitu guy, changia, tuma ka kitu. Rusha hapo hata kama ni 10 bob, hata kama ni 50 bob, hata kama ni 200 bob, hata kama ni 3K, hivyo hivyo tu. So hiyo kamera ndio hiyo paybill hapo hivi, na this is the camera itself. So tuchangamke guys, tuchangamke, tuone hii kamera tunataka tuipate by January. That is our plan. By January tunataka tupate hii kamera kabisa. So far tumeenda very very well. Hata mimi kumbuka na kuanga mchoraji, nimepata pata tu kazi na chapa chapa, nikirusha hapa, nikipata kitu narusha, nikipata kitu narusha. I think by January, God willing, hii kamera tutakuwa tumeipata. Tukishapata channel ifunguke, tukuwe na so much content yenye tutakuwa tuna watch on a daily basis. Na ukumbuke hii kamera niko na accessories zake zote, ma selfie stick zake zile extended, ma original SanDisk, micro SD cards, hizo vitu zote niko nazo, kila kitu ya hii kamera. I only need the camera. So changisha, tuma kitu hapo kama unaweza manze, rusha hata kama ni so moja, usijali, hiyo ndio inachangia kamera inasonga. So far you can see this is a very very good. In 2 months tume fikisha 20,000. That is going very well. Na kuna ka 10K na ngoja pia nitarusha, so I think by next week itakuwa kitu 30K hapo. And then mrusheni kitu guys, tuchange tuchukue hii kamera. So this was just a quick update. Tuchangamke tuchukue hiyo kamera, ndio hiyo paybill hapo. Thank you guys, tuendelee kuwatch magari sasa. So tukiendelea guys, umeona venye hiyo kamera tumeenda poa guys. Hiyo kamera tumeenda vizuri sana. Tushafikisha 20K bana. Hebu tung'ang'ane tumalize. Tung'ang'ane tumalize hiyo kamera bana. Tuma kitu, tuma kitu, support the channel. Alafu tujue ni aje bana. Tuma kitu hapo, support channel bana, rusha kitu tumalizane na hiyo kamera. By next week nitakuwa nimelipa another 15K. Juu kazi ya kuchora naona inaendelea endelea fiti na chapa chapa makazi hapa, and then nione ni aje. So that being said, kuna hii Toyota Fielder, kuna hii Toyota Fielder, extremely clean, original, dark, neat fabric interior, 1500 cc two wheel drive, good tires, ni gari ya 2006 unaipata na 770K. Kuna hii Outlander, hii nilikuwa nimekuonyesha ama 2400 cc gari ya 2008 unaipata na 990K. Kuna hii Nissan X-Trail NT31, original paint, ready documents, mileage yake ni 124,000, unaipata na 1.35 million. Hapa hivi kuna gari mzuri sana, Mazda Axela. Mazda Axela ndio inabishananga na kina Toyota Premio, akina Toyota Allion. Hii ni ya 2012 model, original paint, neat dark interior, 1500 cc two wheel drive, iko mpaka na Android music system. Unaipata na 930 peke yake. 930K peke yake. Kuna hapa hivi Nissan March, Nissan March. By the way, nimekuambia kuanzia hii Januari gari zote za 2013 kurudi huko nyuma, 2013, 2012 zote Uber na Bolt wamezikataa. Right? The company ya Uber. So online taxi business hawataki hizo gari anymore, wanasema zimezeeka. So kuanzia hii January tunaenda si tuko December, from this coming January hizi gari most people watakuwa na get rid of them. Utu tududu. Kama uko na pesa mahali save, ungoje hiyo time. Utaona nikipost hapa gari zingine hata za 200K ushindwe ni aje. That will be the reason, because owners watakuwa na try to get rid of those vehicles since they are not needed anymore. Mimi nawachanuanga kwa hii channel sana. Nikiwachanua hivyo bana, mnarusha kasoda, mna support channel na appreciate. Ndio unaona nawaambianga kila kitu, siwafichi hapa because nyinyi ndio ni support, nyinyi ndio my main support. So kuna hii ya 20, unaona hii ni Nissan March ya 2012 1200 cc. Ona huyu mwenye huyu anakuzia na 395K. Niko sure from January hii gari itakuwa very cheap. Itabidi ya slash hii bei mwenyewe, unfortunately itabidi ya slash hii bei because utapata Nissan March zingine za 2012 zitakuwa zinauzwa very very cheap. So itabidi kama yeye anauza hii 395 na tuseme kuna Nissan March ingine inauzwa 295. Sitabidi hata yeye sasa slash, otherwise yake itanunuliwa. So hivyo ndio kunaenda. So hii anauza 395. If interested, contact me ni kuconnect na yeye uchukue hiyo gari. Hapa kuna Nissan Caravan. Hii ni gari poa kama uko na shule hivi. Nissan Caravan zinakuanga poa kama uko na shule, unachukua hii gari unaiweka yellow line, inabeba watoto wa shule. Kama uko na kampuni hivi ama institution unataka staff wako akuwa anabebwa akipelekwa home, you can get this one. It's good. Hii gari ni mzuri but si mzuri kwa matatu. Kama unachapa matatu, Nissan Caravan is not recommended. Kama unachapa matatu, go for a Toyota Hilux. Sorry, Toyota Hiace. Like kama unaenda long distance, you can go for a 7L or a 9L. Na siku hizi kuna 11L. Hiyo ni mambo mbaya. Na kama ni za mtaani, you can go for a 5L or a 3L in a bit old. You can go for a, yeah, Toyota Shark 3L is a bit old, but you can go for a 5L Shark. So hizo ndio the best kwa matatu. Hii kwangi mzuri kwa matatu, but this can also work matatu, lakini za within the area it will still work. Hizi sasa huwezi weka long distance. So hii gari unaipata na 985,000, ni 3000 cc diesel, 14 seater. Imekuwa na one owner since import na ni buy and drive na ni gari ya 2008. So 985 unapata hiyo gari. Nimekwambia inaweza kuwa poa for shule and all that. So changamka. Kuna hii Mitsubishi RVR, ni locally manufactured, ni ya 2015, 1800 cc, unaipata na 1.57 million. Aha. Kuna hii Mercedes Benz C200, ni ya 2007, 1800 cc, iko na new set of tires, unaipata na 990K. Kuna hii Nissan Sylphy ya 2017, automatic transmission, 1800 cc, it is very neat na ni buy and drive. Mwenyewe anakuuliza umpatie 1.25 million uchukue gari. Kuna hii Nissan X-Trail NT31, ni ya 2012, original paint, 2000 cc, iko na genuine mileage ya 159,000 kilometers na mwenyewe anakuuliza umpatie 1.29 million. Hapa kuna Toyota Voxy. Hii inakuanga brother ya Toyota Noah. Hii ni gari ya 2013, gari ya 2013, 2000 cc petrol engine. Mwenyewe anauliza umpatie 1.28 million peke yake. Kuna hii gari hii nishai kuonyesha, nilikuambia unaweza fanya nayo deliveries. Iko poa, maybe uko na super duka unataka gari ya deliveries na nini, ndio hii. Maybe uko na electronics pale Luthuli Avenue unaweza nunua hii gari ufanyie watu deliveries. So hii ni Nissan Vanette 2013 four wheel drive, unaipata na 780,000. Kuna hii Subaru Impreza GH3 2008 1500 cc, unaipata na 850 peke yake. Hii sasa iko poa kwa Gen Z. Gen Z kama mnataka kale ka Subaru tuka size yako ndio aka, alafu unaona ni ka red supu sana. Haka ndio unatesa nako mtaani Gen Z. Unafika unaona mrembo wako pale. Unampigia unamwambia ni aje Njeri, uko aje? Kanakwambia poa. Anakwambia uko single? Kanakwambia yes, mi niko single. Unakaambia sawa, mi nataka kukutoa single nikupeleke two bedroom, unasemaje? Ingia kwa gari twende. Hivyo ndio kunaendanga watu wangu. So hii gari unaipata na 850, 850K. Hii iko poa, hiyo iko poa, hata inakaa imemaintainiwa vizuri. Hapa hivi kuna gari nakwambianga hii ukishanunua, nunua hii gari pea mzazi wako. Hata haikuomba do tena, juu atashindwa na kuomba do aje, ulimnunulia kitu perfect yenye haimsumbui. Anashindwa venye atakuomba hadi do. You see? So hii ni Toyota Premio.
Hii ni gari ya 2007 1800 cc two wheel drive. Hii gari unaipata na 1.07 million, yani milioni 1 na 70,000. So unaweza bargain uambie huyo mtu, wewe nitolee hiyo 70,000, chukua 1M flat. Haya, tukitoka hapo tunaingia kwa hii Toyota Fortuner. Kuna hii Toyota Fortuner ni ya 2016, original paint. Mileage yake ni 105. Iko na ready documents, ni 7 seater, iko na reverse camera. Hii gari unaipata na 4.78 million. Aka ka Probox nilikuwa nimekuonyesha 208 unakapata na 730. Kuna hii Toyota Vanguard, kuna hii Toyota Vanguard, hii ndio inabishananga na kina X-Trail. Hii ni crossover SUV. Hii gari ni ya 2010, 2400 cc, ni 7 seater, very clean interior, ni buy and drive, iko na cool music, iko na new tires, iko na alloy rims, iko na low mileage na iko na Luma tinted windows. Unaipata na 1.59 million. Hapa hivi kuna Nissan X-Trail NT31. Ni ya 2012, 2000 cc petrol engine, automatic four wheel drive optional, unaipata na 1.28 million. Kuna Range Rover Vogue hapa ya 2016, 3000 cc, 8 speed automatic, alloy rims, working sunroof, good suspension, full height control, full leather electric seats, bumper fog lights, dark interior, rear and front bumper sensors, cool radio music with steering controls, very neat buy and drive car, ready documents, asking 9.85 million. Hii ni Nissan Note ya pink. Kama we ni kadem, kama we ni kamsupa, uko na we ni kamsupa, umehustle, umegraduate, umepata ka job, unataka tu gari hakana story mingi, unaweza shikaka ka Nissan Note ka 2015 1200 cc, uko na kanatoka 695K. Aka ni ka pink already, so unaweza shikako kagari. Na pia kama we ni kadem, because unajua tunaishi in reality, si ndio? Kama we ni kadem uko na mubabas, huyo mubabas hapo hivi amekwambia ni aje baby, I want to surprise you this Christmas, I want to buy you a car, but the car must not exceed 700K. Unamwambia okay, ndio hii Nissan Note hapa, akubuyie hii 695 peke yake. Hivyo ndio kunaendanga. Nobody's judging you. We survive na venye unajua kusurvive. Hapa kuna Mazda Atenza ya 2014, 2000 cc. Hii Mazda Atenza hii ndio inabishananga na Mark X, hii ndio inabishananga na Toyota Crown. Hii ni Atenza, hii ni the bigger version ya sedan ya Mazda. Hii ni ya 2014, unaipata na 1.54 million. 1.54 million. Kuna hii Honda Step Wagon ya 2015, original paint, 2000 cc petrol engine, automatic gear 7 seater, unaipata na 1.38 million. Kuna hii Toyota Premio 260, ni ya 2008, 1800 cc, iko na dual VVTi. VVTi engine mzuri hiyo. 1.15 million. And then kuna hii Toyota RAV4 ya 2010, 1.28 million. Kuna hii Toyota Rush, haka ni kasemi SUV kadogo, ni ka 2011, 4 wheel drive, original paint, 1500 cc, unaipata na 1.18 million. Kuna hii Nissan Note ya 2014, 1200 cc, unaipata na 735K. Kuna hii Nissan Serena Pure Drive, gari ya 2017, original paint, 2000 cc, automatic sliding doors, good suspension, ni 1.38 million. Hii ndio inabishananga na Toyota Noah. Kuna hii Mitsubishi Pajero ya 2009, 3200 cc, unaipata na 2.3 million. Hii nilikuwa nimekuonyesha juzi, but let me just mention haraka. Nissan Bluebird 2007, 1500 cc, unaipata na 680K. Kuna hii Toyota Premio Nyoka. Toyota Premio Nyoka hii inaitwanga Nyoka juu ilikuwa na body ile iko streamlined, ile aerodynamic aerodynamic body, unaelewa? So ilikuwa inakaa nyoka, alafu hata ikiflow ina flow ni ile gari inakaa ni kama ina glide badala ya kudrive. So watu waliipenda wakaipea jina nickname Nyoka. So hii ni Toyota Premio Nyoka 1800cc two wheel drive, totally accident free, extremely clean interiors, good tires on alloy rims, iko na fog lights hadi, na mwenyewe anakuuliza 580K peke yake. Hapa hivi kuna Nissan Sylphy ya 2013 1800cc, two wheel drive, unaipata na 980K. Hapa hivi kuna Toyota Spade. Kuna mtu alikuwa ameniuliza WhatsApp Spade. Sasa hata nitakumbuka hiyo chat kweli? Unajua guys, unajua on a daily basis huwa mnanichatisha watu wangapi wenye wametoka YouTube on a daily basis? Roughly not less than 25 people. So chats zinakuanga zimejaa, kila mtu anataka kujua gari fulani. Kuna mwenye anataka nimconnect na seller, kuna mwenye anataka kununulia mtoto maziwa, kuna mwenye anataka tu kusupport channel, kuna mwenye ananiambia niendelee hivyo hivyo, kuna mwenye ananiambia nikitengeneza next video niongelelee gari fulani, hivyo hivyo. So hii ni Toyota Spade 1500cc ya 2013, unaipata na 795K. Kuna hii Toyota Vanguard ingine ya 2011 2400cc 5 seater, clean dark interior, unaipata na 1.78 million. Kuna hii Toyota Prado J95 ni ya 2001 3000cc 1KZ engine 7 seater, unaipata na 1.29 million. Hii Range Rover nimekuonyesha saa hii tu. Kuna hii Subaru Impreza XV ya 2016 2000cc, 1.88 million. Kuna hii Mazda Axela diesel 2016 original paint 1500cc two wheel drive, unaipata na 1.39 million. Hii Nissan NV200, hii si ile. Kuna yenye nilikuwa nimekuonyesha but si hii. Hii ni ya 2011 799,000. Hii nilikuwa nimekuonyesha juzi, so sitakusomea mingi. Toyota Land Cruiser 100 series, 4.2 liters, unaipata na 2.95 2.95. Hapa hivi kuna mnyama Toyota Land Cruiser ZX LC 300 Pearl White, unaipata na 17.5 million. Check hiyo mnyama, iko fully loaded, iko na vitu mingi hata siwezi kusomea zote. Iko na 23,000 kilometers only, genuine mileage, ni 3500cc petrol engine, V6 engine, na ni gari ya 2023. So hii ni mnyama kabisa, unaipata na 17.5 million. Hapa kuna Toyota Voxy ya 2013 2000cc Valvematic engine, unaipata na 1.38 million. Kuna Nissan Dualis automatic 2009 2000cc, unaipata na 700K. 700K. Kuna hii Toyota Ractis ya 2009 automatic petrol engine 1300cc two wheel drive, unaipata na 620K. Najaribu kwenda haraka juu hey, hizi zimekuwa mingi. And then guys, wacheni nikunywe maji bana, wacheni nikunywe maji. Okay guys, as we continue looking at the vehicles, I wanted to remind you guys that I'm an artist. That is my full-time job. My career is as an artist. I'm very talented. I draw people for a living. I've been doing this from 2015, that is 10 years, and I've drawn over 5,000 different people and delivered them to my clients all over the world, from Kenya to Dubai to USA to everywhere, Middle East, kila mahali nimedeliver arts. So if interested, kindly support my work by ordering an art pia. Order an art of your loved one. It can be your wife, it can be your husband, it can be your mom, your dad, it can be a family portrait, it can be an art of yourself, your daughter, your son, your auntie, your colleague. Maybe your boss is retiring or you want to impress your boss. Order an art for themselves. You just send me a picture on my WhatsApp.
My WhatsApp number is 0729 532980. 0729 532980. You just send me a picture there. Unalipa deposit, mi nakuchapia kazi, nikishamaliza naenda na mount na kuletea. My artworks are long lasting. They will stay on your wall for more than 10 years. They are waterproof. Kazi fiti kabisa. So I draw anything you may want. Ikuwe mtu, ikuwe mnyama, ikuwe your pet, anything. I can draw them. And kumbuka, art is very unique. Sio kama picha. Picha unaweza pigwa the same pose kwa any studio, but art is very unique from each and every artist. So thank you guys for the support. Send me your picture, send a picture of your loved one, nikuchoree kazi. I will do it and deliver it just as agreed. So I charge, my prices are very budget friendly. I charge 3,500 for one person. I charge 5,000 for two people, and I charge 6,500 for three people. Kama ni watu watatu kwa same art inakuwa 65. Kama ni mtu mmoja ni 35. Na hiyo ni complete with the mounting. So contact me anytime. Call, text or WhatsApp me on 0729 532980. Thank you so much. Wacha tuendelee na the art, the cars. So guys, tukienda I hope mnakumbuka hiyo, mi ni mchoraji, so changamkeni. But meanwhile, hapa hivi kuna Sienta na hii ni non-hybrid. Hii ni Toyota Sienta non-hybrid. Hii inakuanga 7 seater na huyu ameandika 5 seater. Iko Murang'a, unaipata na 960K. Hapa hivi kuna gari inakaa ya M-Pesa. Unajua hii color unipea swag za M-Pesa. Hii ni Nissan Lasio. Nissan Lasio iko Thika Road, inatoka 790K peke yake. 790K peke yake. Hapa hivi kuna Land Rover Defender 110, 1.8 million peke yake. Mwenyewe anauliza 1.8 million uchukue hii gari, ni diesel na ni gari ya 2008. Gari ni ya 2008. Kuna hii BMW X1 ni ya 2013, 1.27 million na iko Ngong Road. Kuna hii Mazda Axela 2011 unaipata na 760K. 760K. Kuna hii Toyota Hilux double cab manual transmission 2500 cc, iko na new rims and tires, unaipata na 1.4 million. Ndio hii bado 1.4 million unapata hiyo gari. Kuna hii Toyota, huh? Oh, kuna hii Toyota RAV4. Ai, mbona sijaona hii gari before? Mwenyewe kuna hii Toyota RAV4 hybrid ya 2017, all wheel drive unaipata na 2.85 million. Ndio hii 2.85 million. Alafu kuna hii Sienta ni ya 2015, 1.1 million, iko Eastleigh. 1.1 million na iko Eastleigh. Alafu guys, kuna hii Mira Daihatsu, sorry. Hii ni Daihatsu Mira. Aka ni ka 650 cc pia, kagari kingine ka 650 cc penye nilikuwa nakuambia tu unaweza nunua as your personal car, tutawahi kusumbua mafuta ama unaweka kwa Uber. Kwanza hii ni ya 2019. Hii unaweka kwa Uber unapatanga 9K per week. So hii gari iko slightly used, ni 650 cc, ni gari ya 2019, iko na eyesight, iko na Android radio, iko na reverse camera. Mwenyewe anakuzia 680 peke yake, hebu imagine. Na kwa utu tududu, hii Daihatsu Mira is one of the most loved. Sijui kwa nini, but kwa 650 cc hata ukiulizanga hao watu wanaendesha Uber wana preferanga hii Daihatsu Mira. So I don't know. Mimi kwa hizi 650 cc mi prefer Nissan Dayz. Napendanga Nissan Dayz, especially Highway Star. Hiyo ni kalia poa, but watu wanapenda hii sana. So aka ni kadudu kazuri, you can buy it. Kuna hii gari, wacha nitakuonyesha hapo mbele. Kuna hii Mazda Demio 1300 cc iko Mirema.
Unaipata na 540K. 540K unapata hiyo gari. Okay. And then kuna hii Mazda Demio ingine 2012 1300 cc unaipata na 580K. 580K. Hey. Ni mingi. And then kuna hii Land Rover Discovery TDV6 diesel engine 3000 cc four wheel drive, original paint, new tires, 7 seater, working sunroof, low mileage, cool music, unaipata na 3.4 million. Nilikwambia hii gari nikionanga inanikumbushanga Msando. Mnakumbuka ule Msando wa IEBC, ule mwenye alipatikana amekuwa tortured akamadwa tu hivyo, hata hawajaijua nani alifanya hizo vituko. Rest in peace, man. But nakumbukanga hii gari juu alikuwanga na gari kama hii. Sasa nikionanga mostly mi hui associate na haya. Kuna hii Mazda Axela Skyactiv 2016 automatic engine 1500 cc two wheel drive unaipata na 1.55 million. Haya, hapa hivi kuna Toyota Allion 1800 cc two wheel drive, accident free, mechanical fit, unaipata na 450K na iko Ruiru Kimbo. Ruiru Kimbo. Then kuna hii Nissan NV200 KCZ 650 unaipata na 650 peke yake. 650 peke yake. Then kuna hii Toyota Fielder ya 950K iko Kiambu Road. 950K iko Kiambu Road. Then kuna hii Toyota Rumion ya 209 1500 cc 480K, but mwenyewe anasema inahitaji rangi, uipake rangi, ukinunua uipake rangi. Okay, at least huyo anakuambia ukweli, hakupati unrealistic expectation. Hapa hivi kuna Subaru Forester. Hapa hivi kuna Subaru Forester SH5, extremely clean, accident free, 2011, 2000 cc, working sunroof, automatic, non-turbo, unaipata na 1.49 million. Hapa hivi kuna hii Mitsubishi Outlander 850K, ni gari ya iko Buruburu na ni 2400 cc. Alright guys, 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 kuna hii Subaru Legacy KAZ yenye nani alisema walidhani wakibuy Subaru atakuwa wameacha Legacy. 380K peke yake unaipata. So you guys, I think nimeongea enough. Nasikia ka my daughter kameamka huku kamechangamka. Unajua leo mlikabuyia maziwa, kamekunywa yogurt, kamekula chipo, kamekula sausage. We leo kamerarua vitu. Kuna Toyota Fielder hapa ya 2016 unaipata na 1.25 million. Kuna hizi nazo mwenyewe amekuwekea bei, so let me just move through. Huyu ametuma na bei already, na mimi nakuwekeanga venye iko. Mimi huwa si change kitu. Na hii wacha nikuexplain hii inamaanisha nini. Huyu au watu wanapostingi hivi kwa nini? Unaona amekuandikiaje? Lipa kazi. Do you know what lipa kazi means? Unaona amekuandikia manual DX quick sell 290 lipa kazi. So lipa kazi inamaanisha hivyo. Wacha niwachanue kiasi. Unajua mimi hapa nawaambianga ukweli. Juu mimi hao maseller huwa wanisort kitu. Nyinyi ndio mnanisortingi kitu. Nyinyi ndio mnainuanga channel, nyinyi ndio mnatumanga kasoda hapa, nyinyi ndio mnatumanga ka lunch hapa. So guys, this is what happens. Huyu mwenye gari amekupostia hivi kwa nini? Lipa kazi inamaanisha uposti hii gari umletee buyer. Lakini lipa kazi. Lipa kazi means yeye mwenyewe anataka 290,000. Lakini wewe ulipe kazi, meaning kama we ni car broker ama we ni dealer, hautapost hii gari venye mimi nakupostia hapa ni kuambia ukweli ni 290K. Hapana, nitapost hii gari hapa na niandike 320K ama 340K. So hapo nitakuwa nimejilipa kazi. So wewe ukikuja ununue hiyo gari 340K, unaona, na mwenyewe alikuwa anataka 290, mimi namwambia we, natuma mtu hapo akuja anunue gari.
We ukienda si utanunua hiyo gari 340 juu nilikuambia hiyo gari ni 340, lakini mwenye gari si alikuwa anataka 290. So hiyo pesa ya juu yote atanitumia mimi kama broker. Hivyo ndio broker hufanya kazi guys. So broker hukula vizuri. Ningekuwa broker hapa ningekuwa nakula vizuri, lakini mimi nataka nyinyi wote mpate gari in the easiest way possible bila vituko mingi, and then unibaie soda we mwenyewe, si story za kukufanya ubroker nini, hapana. So hivyo ndio kunaendanga ukisikia lipa kazi. So ndio hizo bei hapo, ndio hizo bei hizi, hakuna haja nikuambie, you can see the bei yourself. Ndio hiyo bei, ndio hiyo bei, ndio hiyo bei, ndio hiyo bei, ndio hiyo bei. This one, Premium 680, hiyo ni deal mzuri. Ndio hizo bei hizi, sihitaji kuongea guys, you can see, you can see. Sawa, tukishamalizana na hiyo shughuli, hizo nimekuonyesha zenye hazina bei, ati zenye hazina bei, nimekuonyesha zenye ziko na bei, so we are sorted. Haya, kuna hii Toyota Land Cruiser Prado TX ni ya 2014 model, 1KD diesel automatic. Hii gari 7 seater unaipata na 4.35 million. 4.35 million. Kuna hii Isuzu FRR, hii ni lori ya biashara bana. Engine and chassis intact, ni ya 2019, accident free, selling 3.4 million. Hii gari unauziwa 3.4 million. Kuna hii Toyota Vitz ya 2013, 1300 cc, neat fabric interior, two wheel drive, side mirrors, winkers, inatoka 645,000. Kuna hii Toyota Alphard 2014 model, 2400 cc, unaipata na 1.65 million na ni 7 seater. Kuna hii Subaru Outback ya 2017, 2500 cc, beige upholstery, low mileage, 37,000 kilometers genuine mileage, eyesight, Harman Kardon sound system, proximity sensors, unaipata na 2.68 million. Kuna hii BMW baba mama watoto X3 ya 2013, 2000 cc, unaipata na 2.15 million. Kuna hii Subaru Forester XT SH5 ni ya 2012 model, 2000 cc, original factory paint, unaipata na 1.65 1.64 million. Hii ni gani? Kuna hii Toyota Hilux manual, 1.65 million. I think let me reach there guys. Kuna hii Toyota Prado TX J120 automatic diesel, 3000 cc, 4 wheel drive, 7 seater, unaipata na 2.5 million. So guys, let me reach there. Let me reach there guys. I think wacheni nimalizie hapo. Nasikia katoto kangu kameamuka huku kananiita dada dada dada. Ako kakiamka kanataka kuniona. Wacha niende nikaulize kameota aje. Kuna hii Nissan Ad ni 330K. Wacha nikumalizie na gari za mkulima mdogo. Hii ni Nissan Ad. Hii inakuanga kama Probox ya Nissan. Inabeba vitu, iko na boot space hapo nyuma sana. 330K peke yake na iko Thika Road. Na hii ni buy and drive, accident free na ni automatic. Alafu mwisho mwisho kabisa kuna hii Toyota Corolla DX 102. Hii gari nishai kuonyesha hapa venye unaweza nunua uicustomize ikiwa mambo mbaya. Hii unaipata na 370K peke yake na ni manual, buy and drive, iko within Nairobi. So guys, wacha tumalizie hapo, wacha tuchape outro. Kumbuka my number is 0729532980, 0729532980. You can call, you can text or you can WhatsApp me anytime. Nikuconnect na any of the sellers. Na nikikuconnect na seller, please unatuma kitu support channel. Don't take advantage guys. Especially wenye mnanunua magari, don't take advantage. Because kama ungetumia broker ungempea 10,000 hata before akutafutie gari. Mimi nakupatia for free. At least nunulia channel tu kitu utakuwa umesupport. Unaona kama sasa tunanunua kamera, saidia hapo venye utaweza. Wenye mnatumanga kitu, thank you so much. Mungu awabariki zaidi zaidi zaidi. Hii channel ikishainuka vizuri ifike Ile kiwango yenye watu wanaingiza mapesa mingi. Guys, siwezi wasahau. Watu tulianza na nyinyi. I will look for you personally, mi nawaambia. Na kama ushai deal na mimi in anything, unajua mimi huwa sisemi vitu tu kuropokwa. I always tell you the truth. Na nikikwambia nitakutafuta, nitakutafuta. Kuna watu wanasupport hii channel sana and I appreciate you guys. That being said, wacha tuchape outro, tuonane on the next one.
Yeah, so guys, I hope you enjoyed that list. I hope you enjoyed that list. Thank you so much. Remember, my number is 0729532980. My number is 0729532980. You can call, you can text, or you can WhatsApp me anytime. Utanipata. Guys, kuna jua na kuna joto. There's a lot of heat. Sijui kunaendaje hii December. There's a lot of heat. Hata kwa nyumba nashinda nikijiekea fan. So unajua venye fan inazungukanga hivi, inaenda huku inaenda huku. Mi hata sieki fan hivyo, naeka inichape direct because there's too much heat. Sahii hata ni noma, siwezi lala, lazima nalala kaa fan inanichapa hivi ndio ni doze. Hey, too much heat, but I don't know what's going on. So thank you so much guys. Manzenyo, you guys have been, hey, leo naye mmetuma kitu. Hey, mlikuwa mmenitupa. For nearly 1 week hata kunanga kitu mnarusha bana. Leo mmetuma kitu, leo mmetuma kitu 250, 500, so mbili. Mtoi amekunywa maziwa, katoi kale kame appreciate. Ni venye kamelala, ningekuwa nako hapa kawaambie thank you. But kesho nitakuwa nako kamedoze sahi. Hata kameninyang'anya fan, nimekapelekea fan juu hata hapa, hey, kuna joto. I don't know if it's just my place, but where there's too much heat. That being said guys, thank you. I hope you enjoy your list. Hizo gari zote ziko available. You can call, you can text, or you can reach out on 0729532980. 0729532980. Ukinipigia, ukini WhatsApp, ukini text, uniambie gari unataka, nitakuconnect na seller. Nikiconnect na seller kama kawa, unarusha ka kitu kusupport channel na tunaendelea fiti. Na mi si broker, mi si dealer, mi siulizangi 10K. Mimi hizi vitu zote nakufanyianga basically for free. Lakini nakwambianga tu nibaie kasoda, kachai, ka lunch, usupport channel ndio channel iinuke. That being said, mmeona venye kamera inaendelea poa. So far out of 55,000 tumelipa 20K. That is very nice. Hiyo 20K naweza sema mi nimelipa kitu 14K, nyinyi mmenilipia kitu 6K. You guys are amazing. Mkitumanga kitu hapa msifikiria ati nakula tu hizo pesa narusha unga huko kwa kamera because I need that camera by January ndio niwapatie enough content, kila mtu akuwe satisfied. Niende kwa mayard niwarekodie magari. So that is my plan. Nataka by January nikuwe na hiyo kamera. So far inaendelea vizuri. Kuna art nachora hapa hii weekend. Nitakuwa na 10K niirushe hapo, so tutakuwa tumelipia kamera 30K and then itakuwa imebaki hiyo 25K. Kuna kazi ingine pia na chapa ya next week pia niongezee hapo ka 7K hivyo hivyo. But remember kusupport channel, rusha ka kitu pale. Mtoi bado maziwa haiwezi isha, so mrushie maziwa bado. But thank you so much you guys, I appreciate you guys so much. Wacha nimalizie hapo. Unajua naweza ongea hadi kesho, si mnajua venye mimi nayo kuanga mse kuongea. Plus nyinyi napiganga na nyinyi story. I wish tungekuwa tunaonana guys, tunachapa kistory, inakuwa mambo bad. Hii channel ikiendelea nitakuwa natafuta some of you guys, tunachapa interview watu. Kuna some people wanajua mambo ya magari hapa sana, so hii channel ikiendelea I will be looking for some of you guys, tunachapa ki interview hivi, unaambia mafans hapa more about vehicles, because hii channel nimeona siku hizi kila mtu ako interested juu ya mambo ya magari. Remember to subscribe, like and share. Mkuwe mna like. YouTube algorithm inatakanga watu mna like video, mna comment. Yani inakuwa hiyo inaitwa engagement. Kukiwa na hiyo engagement kwa video, ndio hiyo video huwa inasambaziwa watu wengi. So commenting kitu, andika hapo nice work Nelly, we appreciate you Nelly, ama hata weka tu full stop kama hutaki kuandika kitu, hiyo bado ni engagement. Ama hata weka tu kidole, weka emoji ya fire, whatever. Andika comment hapo chini, like,
Na as usual, subscribe pia. Kusubscribe hiyo I think mna subscribingi, but comment na kulike ndio huwa mnasahau. Na najua si kukataa ni kusahau. Thank you so much manze, nashukuru tu sana. Uto tu donations mnatuma, uto ndo tunafanya hii channel inaendelea. Hii channel inainuka. I appreciate you guys. Wacha nisiongee sana. See you on the next video. I love you guys. Nitawatengenezea video ingine, but for now let me say cheers and may God bless you on this festive season. Mbarikiwe hadi mshangae. Big up yourselves.